Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wake Raila Odinga umeweza kutangaza kurejea kwenye maandamano mengine wiki hii kuweza kupingana na utawala wake Rais William Samoei Ruto. Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza kurejea barabarani tena siku ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa Mei baada ya maandamano yao ya siku ya Jumanne tarehe 2 kutibuka kwa kuweza kuzuiliwa ama kutokana na kuzuiliwa kwa wingi wa maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia waliokuwa wamejazwa kila kona ya jiji la Nairobi. Maafisa hao waliweza kuzuia msafara wake Raila Odinga kuingia Nairobi CBD, mahala ambapo walikuwa wameagana kupatana na wafuasi wao wa Azimio la Umoja wa Kenya, kisha kuanza kufululiza kwenye maandamano. Wakizungumza baada ya maandamano yaliyokuwa tu kwa kiduchu kutoka upande wa Jaramogi Oginga Odinga Foundation upande wa Upper Hill Nairobi, viongozi hao wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kutaja kuwa watachukua mapumziko siku ya Jumatano, kisha siku ya Alhamis wamuonyesha Bwana Ruto kilichoweza kumtoa kanga manyoya. Hata hivyo, cha kushangaza ni kuwa mtazamaji, katika magari yaliyokuwa yanawadanganya maafisa wa polisi kuwa yalikuwa ya msafara wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga. Bwana Odinga, Kalonzo Musyoka naye Bi Martha Karua hawakukuwepo kwenye msafara huo, kwani walikuwa kwenye mazungumzo ya kupanga kumnyoa Ruto bila ya maji kwenye mazungumzo ya bipartisan ambayo muungano wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza waliweza kulilia kwamba waweze kurejelea kwenye mazungumzo ili waweze kutafuta suluhu la kuweza kusitisha maandamano ambayo ni ya duru ya pili ambayo yameweza kuanza hapa nchini.
Inawezekana, leo ni leo, inawezekana.
Ndoto yao ambayo.